So mami makosa missing. Nitasema tu pengine kwa uchache sana kabla ya kumaliza kwamba taifa letu linapitia changamoto kidogo, na ile inapitia ni udikteta ya wachache ambao wanataka kudictate wale wengi. Wale watu wanaandamana pale Moi Avenue ni watu hata wafiki 10,000, lakini wanajifanya ati ndio wajuaji, wako na maoni ya sisi wa Kenya milioni 50. Hiyo upuzi tunataka ikomeshwe katika taifa letu, kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia. Kila mtu ako na haki ya kusema, na ile unasema unanyamaza, mwingine pia aseme yake. Hao watu wanatupigia kelele pale, wanaongea mpaka unaweza fikiri wamebebea sisi wote akili. Sisi tunazunguka Kenya hii na tunapatana na Wakenya wa kawaida, wale wanaona ile maneno ambayo serikali inapambana naye, pahali William Ruto aliipata, pahali imefika na pahali inaelekea, na wanashukuru kwa ile imepatikana na kwa ile inakuja. Lakini pahali sasa tumefikia, hiyo mimi nikiona sio mambo ya ati uongozi bora watu wanatafuta. Kuna ukora na sarakasi imeingia kwa hii maneno, na ndio hata nataka kuomba tuache kuharibia vijana wetu majina. Hii kitu ambayo mnasema ati ni Gen Z, hakuna Gen Z hapo, those are criminals. Sisi wote tuko na watoto kwa manyumba yetu, tuko na mandugu na hawajaenda kuchoma manyumba ya watu wengine. Kwa hivyo wale wachache ambao wanafanya hiyo kazi ya kuvunja maduka, ya kupiga polisi, hao wasipatiwe jina ya kuharibia vijana wetu majina. Most of our young people are very disciplined. When they want to ask for better governance, they know how to do it. But what we saw and we have seen in the last few days, that is not the way. And I want to request our judiciary, because I saw the Chief Justice the other day while she was visiting Kikuyu Law Courts, she almost shed tears. And I told her yesterday, and I want to repeat it here one more time, that that is what we have been telling you, Madam Chief Justice. All these people have been arrested in the past. The problem we have in this country is that criminals are never punished. Each time those people are arrested, they are taken to our courts, they are released for 500 shillings only. Judicial activism will bring down this country. If you follow other comparable jurisdictions, last year, there were demonstrations in the city of Liverpool in the UK. Within 2 weeks, all those people that had destroyed other people's properties, they were already in jail. Last month, in the city of Los Angeles in the United States of America, there were demonstrations against the operations of President Trump. Within 1 week, all those people that had burnt other people's car, they had been taken to court. Said, as we speak, they are in prison. What is so special about Kenya? Kwa nini watu wakivunja sheria hawachukuliwi hatua? Kwa nini wakipelekwa kotini wanawachiliwa kwa shilingi 500? And nobody should be above the law. Anybody, hata kama ni mimi, hata ikuwe nani, anybody that does things that are contrary to the law, if we want to sustain our country, they must be punished. We know, for example, that NCIC, wale wanashughulikia na mambo ya hate speech, walimuinvite yule jamaa ambaye alikuwa deputy president Rigathi Gachagua kwa maneno ile alisema ambaye ni insightful, it is hate speech and can lead this country to violence. He has not honored the summons. We want to demand that that file be closed immediately, ipelekwe kwa DPP, hata yeye apelekwe kotini kama watu wengine. Na hiyo maneno hii ni nini? Nchi haiwezi kuchomeka sababu ya mwendo wazimu mmoja. Nilisema siku ingine kitu imebaki kwa Gachagua safi ni nguo peke yake, bure akili ilishaharibika. Hiyo maneno ambayo anaongea sio maneno ambayo mtu wa kawaida anaweza kusema. Kukasirikia serikali sio mwisho wa dunia. Hata sisi tulipigia Uhuru Kenyatta 2017, kufika 2018 akaturuka. Tulikuwa tunasikia uchungu. Mlituona tukienda kuchoma State House? Mlisikia tukisema twende tuue Uhuru Kenyatta? Kwani sisi si binadamu? Kama umekasirika na William Ruto, wewe vumilia, 2027 kutana na yeye kwa ballot. Anything that you try hapa katikati ni monkey business, it must be met with the full force of the law. Na hiyo sio tafadhali, tuache kubembelezana katika taifa letu la Kenya. Tumekuwa nchi ambayo tunabembeleza mambo ya upuzi, na ndio maana tumefikia pale tunafika kwa sasa. Mpaka sasa ati imefika mahali ati watu wanaenda police station, unataka kunyang'anya polisi bunduki, alafu unangojea upatiwe buskuti.
Buskuti ya nani? Utakutana na risasi, my friend. Wacheni upuzi hiyo. Ambieni watu ukweli kwamba Kenya ni nchi ambayo inaongozwa na sheria. Anybody that breaks the law, we must be ready to punish that person if we want to sustain our democracy. Nebo mwisho, Mheshimiwa Felix, kama moja amwa mising ng'alechoto, kamache kityo asomin ale olon kiborien chueb siasa ndamun komosta nyon, oetkei ak okwek en komostab executive. Amache ndenyoru waziri nebo ortinwek.